Unaweza ukazitambua kwa mwanamke ambapo unaweza ukajua kwamba kumbe hapa sipo, na kikakufanya wewe uwe na uoga, kikakufanya wewe utafute kondomu. Kitu cha kwanza, dalili za kwanza, kuna harufu. Cha pili, kama ana msitu, ule msitu wake mpaka umebadilika rangi na kwa rangi ya goldi goldi, yani mpaka ile tundu ile halionekani, alafu nakuta huenda kuwa anajijua au hajijui, unakuta anajiachia, na wewe tena ndo unataka kwenda uko chini, uenda ukamuoneshe matashtiti, ujionyeshe ni jinsi gani unavyojua mahaba, ili asiweze kukuacha, na ujione mwanaume katika wanaume, mambo unayaweza. Unaenda kukutana na harufu ambayo yani ume wote unalala, hamu yote inapotea. Hello, hello, ni mimi tena, nimerudi tena, yule yule wa kwako, mtangazaji wako Majitiririka, kutoka katika chaneli yetu. Leo nimekuja kwa swala moja tu. Swala nilokuja nalo leo linahusu mambo ya jinsi gani au dalili gani ambazo unaweza kuziona kwa mwanamke ambaye mwenye matatizo. Dalili za kwanza, wewe mwanaume unamchukua mwanamke, unaenda naye gesti au unaenda naye tu nyumbani kwako. Ukishafika naye nyumbani kwako, unaingia katika maandalizi. Wengine wanakuwa na lakalaka, hawataki hata story, labda mnakuta mmemisiana, mmekaa muda mrefu, mnaanza sasa kuingia katika maandalizi ya kuingia katika kufanya tendo la ndoa. Lakini ndugu yangu, wewe mwanadada ambaye unanitazama sasa hivi na unanifuatilia, unakuta unajijua kabisa hali yako ilivyo, Huenda kwa hujui, kwa sababu unajua kuna vitu vingine jamani, tuwe tu wa kweli, tuwe wazi, sio vya kufundishwa. Kuna vitu vingine kabisa vingine vinajionyesha kwamba kitu hiki natakiwa nifanye hivi, kitu hiki natakiwa nikifanya hivi itakuwa hivi, nisipofanya hivi itakuwa hivi. Alafu unaenda kwa mtu wako, unajua una promise na mtu, lakini unachokifanya wewe unaenda kule ndani, mwanaume naye unamchukua mwanamke unaenda naye ndani, mpo katika maandalizi ya kuingia katika tendo la ndoa. Mnaingia, tunajua katika maandalizi lazima mvue nguo, na kitu kibaya siku zote waga kinajionyesha. Sasa nataka nikujuze wewe kakaangu, dalili gani ambazo unaweza ukazitambua kwa mwanamke ambapo unaweza ukajua kwamba kumbe hapa sipo, na kikakufanya wewe uwe na uoga, kikakufanya wewe utafute kondomu. Kitu cha kwanza, dalili za kwanza, kuna harufu. Ukishaona harufu mbaya, kuna harufu fulani waga haijulikani, yani kama ukishavua nguo, ukishamvua tu nguo mwanamke, yani kuna hiyo harufu inajitokeza, yani akishavua zile nguo zote afu anabaki na chupi ya ndani, kwanza utamuona kama mwingine anakuwa anajijua, si ndio? Au mwingine unakuta labda hajijui kama ana tatizo gani. Ndio, labda unakuta mtu kafuga zake uchafu, kafuga msitu huko, sijui atakuwa anafuga mbuzi, sijui atakuwa anafuga nini kwa ajili ya kulisha kitu gani, sijui. Huenda kwa ni kwa ajili ya kukulisha wewe, lakini wakati wa kukulisha wewe anakulisha shida. Sasa hizo dalili ninazokuambia unatakiwa uzingatie sana kakaangu, na wakaka wengi unakuta hawajui, na wanawake wengi unakuta mwanamke mwingine hajijui kama ana uchafu. Alafu muda mwingine huo pia unakuwa ni uchafu kulimbikiza. Wewe mwanamke unaenda chooni na nusu ndoo, hujui jinsi ya kujisafisha. Jamani, hata kama umetoka nyumbani kwako umeoga, basi unapofika kwa mpenzi wako oga. Lakini mtu mwingine anakwambia mimi nimeshaoga nyumbani. Umeshaoga nyumbani, umetembea, kimejibanabana, kimejisugua, mpishana na watu huko, Au mtoto hujisafisha. Alafu sasa ndo mpenzi wako, unajua kabisa mpenzi wako anakujali, unajua kabisa mpenzi wako anapenda kisses, anapenda romance, anapenda romance, anapenda yani kuenjoy kwenye mwili kwanza, kuchezeana chezeana, kutumikishana, kuonekeshana ushirikiano. Lakini mwanaume huyo anakuvua mwanamke mwenzangu, anakutana na harufu mbaya kama yuko feli. Hivi jamani, mshakwenda feli? Sasa kwa nini wewe mwanamke unakuwa kama feli? Usikubali kuwa feli. Na wewe mwanaume unapoona mwanamke huyo ana dalili za kuwa kama feli, girl fairies, inakuwa sio kitu kizuri. Kwanza anakuwa ananuka, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, kama ana msitu, ule msitu wake mpaka umebadilika rangi na kwa rangi ya goldi goldi, yani mpaka ile tundu ile halionekani, Alafu nakuta huenda kuwa anajijua au hajijui, unakuta anajiachia, na wewe tena ndo unataka kwenda uko chini, uenda ukamuoneshe matashtiti, ujionyeshe ni jinsi gani unavyojua mahaba, ili asiweze kukuacha, na wewe ujione mwanaume katika wanaume, mambo unayaweza. Unaenda kukutana na harufu ambayo yani ume wote unalala, hamu yote inapotea. Maskini hujui kusema, hujui kumwambia, lakini kama mpenzi wako na imani utamwambia. Harufu mbaya, uchafu mweupe, naita utoko, utoko wenye rangi ya krimu, unapeleka uume hivi, hata kama yani kama sijui ndio unamfanya hivyo hivyo, sijui bila kondom, unapeleka uume hivi, uume unatoka na tui ambalo kama limeganda. Tui limeganda kwenye kinena chako, kuna tui, lakini unakuta labda wewe una minyege yako huko, maskini ya Mungu, hiyo kitu isikii, lakini ile kitu uwaga haisikikaji. Ukiona dalili hizo kwa mwanamke ambaye unampelekea uume wako mwanamke, alafu unaanza kutoka na tui, alafu ile Kwa sababu ile tui likizidi ujue, lile tui likizidi, ule utoko ukizidi, kwanza unakuwa rangi ya cream. Yaani ukishasikia harufu tu ujue kabisa ukishaingiza hapo ni lazima utoke na tui liloganda. Na maana kutoka na tui liloganda, hilo tui linakuwa lina rangi ya cream. Umeelewa? Kwa sababu tayari limeshaharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchafu, anakuwa ajisafishi, analindikiza uchafu. Mwisho wa siku ule uchafu unaenda kujitengeneza sumu. Umeelewa? Afu ukishajitengeneza sumu, unaenda kujitengenezea kitu kama maziwa ya mgando ambayo yameganda. Wakati mwingine maziwa ya kiganda paka anatoa wadudu, lakini mwingine anakwambia ndio mazuri, si ndio hivyo? Lakini hapana, kuna maziwa ya mgando design mbili. Kuna mengine yale ya urojo rojo, afu kuna mengine yana mabuja mabuja. Sasa hicho kitu ambacho kenye harufu, kishaona harufu, basi ujue utoko utaotoka nao huko ni ule ambao wenye mabuja mabuja, kama maziwa mgando ambayo yenye mabuja mabuja, unanuka vibaya mno. Lakini kutokana wewe una hamu zako unaendelea. Lakini kama mkaka ambaye unajistiri na unajipenda, ukiziona hizo dalili, na kuomba na nakusisitiza sana, tumia condom, na maanisha tumia kinga kwa kuweza kujijali wewe afya yako. Nikisema afya sio afya kivipi, namaanisha kwamba usiweze kutoka na hivyo vitu, maana ule utoko sio mzuri. Kuna utoko ambao uko special kwa ajili ya kutengeneza ulainishi katika uchi wa mwanamke. Lakini ukiona utoko mzito mzito, kwanza umesikia harufu, yaani kitendo cha kusikia harufu ujue ukiingiza hapo unatoka na utoko, na ukishatoka na utoko, utoko huo unakuwa ni rangi ya cream cream, unaelewa? Kwa hiyo unapoenda kugonga kavu unaweza kupata fungus. Sawa, wewe unaweza kuona labda unapata utamu, lakini sio utamu, yale ni maradhi. Fungus, uenda kuwa mtu ana magono yake huko, mtu ana masunde yake huko, ana mayutia yake huko, ana fangasi zake huko, Mwisho wa siku unaondoka nyumbani. Mwisho wa siku, na mwanaume ni rahisi sana kuonekana akiwa na maradhi. Unapolala, yani haichukui hata masaa 6. Unapolala, unapoamka asubuhi kwenda kukojoa, ume unauma, alafu ni rahisi kuona ugonjwa kama ana gono, unaanza kukojoa usaha. Kwanza unasikia maumivu makali, unaenda kukojoa usaha, ukishakojoa usaha basi. Lakini wewe jinsi unavyokuwa mchoro, utanyamaza kimya na unaweza kumtangaza mtoto wa kike. Wakati unachotakiwa wewe ufanye, mfuate, umwambie muende wote hospitali, mwende mkapate tiba. Alafu utapokuwa unaenda kumtangaza unamharibia, unakuwa mtengenezi. Huenda kuwa ni mke wako, huenda kuwa ni mpenzi wako, huenda kuwa ni mtarajiwa wako ambao anahitaji wengine kwenye ndoa. Kwa unapokuwa unaenda unanyamaza tu unajitibia wewe, kumbuka yule anaendelea kufanyaje, kuwasambazia wengine zile function, alafu unakosa kitu kizuri. Sasa kama ni mke wako, alafu unaacha kumwambia ukweli, alafu unaenda kwa watu wengine unafanya hivyo, alafu ule utoko tayari ushaubeba, ushaingia, mwisho siku unaanza kutoka na vipele vipele vya ajabu ajabu kwa sababu unanuka. Kwa kama unanuka, na maana utoko ndani ushakomaa tayari. Kwa kama umeshakomaa na rangi ishabadilika, na maana umeshaoza. Hajui, inakuwa ni kitu kibaya. Kwa jitahidi kutumia kinga, utapona hizo dalili jamani. Naombeni sana sana sana, kuweni makini na vitu kama hivyo endapo wewe utapokutana na mtu wa namna hiyo. Sawa, kwa mshauri inakuwa ni vizuri, na tunakuwa tunaelezana, tunapona na tunakuwa tuishi katika mazingira ya ulimwengu wa mapenzi mazuri ambayo ni salama. Asante kwa kunifuatilia, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.